Zamani nilikuwa mzima natembea, lakini baadaye nikaugua, nikapigwa stroke. Kwa hiyo nilikuwa na mwanamke kanikimbia, na baada ya hapo nyumba ilikuwa imeanguka.
Ni takribani miezi miwili imepita tangu AyoTV turipoti habari ya mzee Dennis Ruhabura, mkazi wa kata ya Bugabo iliyopo wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, ambaye amesumbuliwa na maradhi ya kiharusi tangu mwaka 2014 na changamoto kubwa ameishi nje kwa zaidi ya miaka 10 baada ya nyumba yake kuharibika kutokana na tetemeko la ardhi, jambo lililopelekea kuishi maisha magumu mpaka mke wake akaamua kuondoka.
Maisha yakawa magumu, nikakaa nikakaa, maisha yakazidi kuwa magumu. Hapo watoto wangapi walikuwa wanasoma, na mimi mwenyewe ni mimi nayepambana, ni mimi baba, ni mimi mama. Haya, nikapambana na huo ukamwagika, nikapata changamoto mimi mwenyewe nikaanza maradhi ya kuugua. Hapo maisha yakataiti, yakawa magumu sana. Nikasema nifanyeje mume wangu, mimi hapa naondoka.
Familia hiyo ilianza kurejeshewa furaha baada ya kujengewa nyumba mpya na msamaria mwema ambaye ni Hajat Zahra, Mtanzania aliyezaliwa wilaya ya Bukoba, lakini kwa sasa makazi yake yapo nchini Uingereza, na aliona kwenye mtandao maisha ya mzee huyo, ndipo akaguswa na kuamua kumsaidia, ambapo siku anawakabidhi nyumba yao alimwomba mke wa mzee Dennis kama bado anampenda arejee nyumbani, kwani yuko tayari kuendelea kuwasaidia.
Na pengine labda nihimize, nimuombe mke wake kama anaona arudi aweze kusaidiana. Kama kero ilikuwa ni nyumba, basi nyumba imesharudi. Na pia nimshukuru kwamba kwa kipindi kirefu aliweza kuvumilia, lakini ilifikia hatua labda naye akapata changamoto zake, kwa sababu kuuguza sio kitu kirahisi, inakuaffect hata kiakili. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu sana, ila ni mshauri kama kweli bado ana upendo, bado ana huruma, aweze kurudi. Sisi tutaendelea kumsaidia yeye na mume wake kusudi waweze kukaa vizuri.
Jitihada zake zilizaa matunda kwa kipindi kifupi baada ya kuwakabidhi nyumba hiyo, kama mzee Dennis anavyosimulia.
Nimefarijika kufuatana na mke wangu aliporudi, kwa sababu nilikuwa nakula mlo mmoja, sasa ninakula milo miwili. Nashukuru Mungu. Ya Mungu ni mengi, amenisaidia na watu kijijini hapa wamepigwa knockout, kwa sababu maisha niliyokuwa naishi walikuwa wanadhani kwamba nitakufa.
Nilipokuja hapa nikakuta kweli mtufanyia jambo la amani. Nikasema mume wangu, hapa ninarudi tuishi kama tulivyokuwa fanyaje, tulivyokuwa tunaishi.
AyoTV imefika tena kwenye familia hii na kuongea na Bi Anastella ambaye ni mke wa Dennis, na anasimulia kwa kina sababu za kuondoka kwake na alivyoamua kurejea kwenye mji wake, huku akiahidi mambo mazuri zaidi.
Naitwa Anastella Tindi Benza Dennis. Nilipoolewa hapa maisha yalikuwa ni magumu, lakini sio magumu sana. Baada ya kukaa karibu miaka 10, mwenyewe ndipo nilipata maradhi ya kuugua, kapigwa stroke 2014 mwezi wa 6 tarehe 29. Alipougua nikampeleka Kashozi hospitalini, tulimaliza siku 4, wakanipa barua ya rufaa ili nimpeleke government. Nikasema ngoja niende nyumbani, sikuwa na pesa, sikuja nimejiandaa. Nikamrudisha nyumbani, wakasema huu ugonjwa hospitalini hawautibu, labda kijijini. Nikaanza kumwekea dawa, natafuta dawa kia Mtundu, natafuta dawa kwa Martin Benza, mpaka akatoka chini akaanza kushika mkwaju na kutembea. Hapo maisha ndipo yameanza changamoto. Maisha yakawa magumu, nikakaa nikakaa, maisha yakazidi kuwa magumu. Hapo watoto wangapi walikuwa wanasoma, na mimi mwenyewe ni mimi nayepambana, ni mimi baba, ni mimi mama. Haya, nikapambana, nyumba ikamwagika ya kule upande wa kule. Nikakaa nikasema nitavumilia. Kapewa msaada kidogo kwa majirani, na mimi nikaongezea pesa za kwangu, nikauwezeka huo ukuta nikaumaliza. Nilipoishi hapa na huo ukamwagika, nikapata changamoto. Mimi mwenyewe nikaanza maradhi ya kuugua. Nilipokuja hapa nikamwambia mume wangu, naona huu ukuta bora tuwezeke na miti. Akasema haiwezekani kuwezeka na miti. Nikasema Hapo maisha yakataiti yakawa magumu sana. Nikasema nifanyeje mume wangu, mimi hapa naondoka, sina kazi la kufanya, bora niingie kwenye dagaa, nikiwa napata hela kidogo naweka kwenye vyama, nikiwa napata hela kidogo naweka kwenye vyama, ili nikikusanya nione kama nitajenga hii nyumba. Ndipo nipigiwa simu akasema tumepata mfadhili wa kutufadhili. Akasema ngoja tumuombe Mwenyezi Mungu. Nikakaa nikakaa, akaniambia wewe, nimepata mfadhili, ameshaanza kuweka nyumba. Nikasema hamna. Nikakaa nikakaa, mlipomaliza mkamkabidhi, akasema kama sio ukweli rudi ujitazamie kwa macho yako. Nilipokuja hapa nikakuta kweli mtufanyia jambo la amani. Nikasema mume wangu, hapa ninarudi tuishi kama tulivyokuwa fanyaje, tulivyokuwa tunaishi. Yaani changamoto zangu nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa sina raha moyoni, siwezi nikawadanganya. Nilikuwa najiona kama mimi mpweke, sina mtoto, mume wangu kaumwa, sina ndugu mmoja wa kunisaidia katika mazingira haya. Akasema hapo Mwenyezi Mungu nitafanyaje mimi nyumbani sina mtu wa kunipa msaada, sina baba wala sina mama.
Na mzee ulivyorudi alikupokeaje hiyo siku umerudi?
Nilivyorudi kwa kweli hakuwa na maneno yoyote yale, labda ilikuwa ni furaha hadi mpaka sasa. Nataka tuishi kwa maisha mazuri, aendelee kutusaidia kama jinsi alivyofanyaje, alivyotusaidia.
Bi Anastella hakusita kueleza alichojifunza kutoka kwa Msamaria mwema aliyewashika mkono na kurejesha furaha yao, kwani wanasema kwao ni kama muujiza.
Yaani najifunza tuwe na moyo wa kutoa. Kama Mwenyezi Mungu ametupa kipaji cha kupata fedha, tuwe na moyo wa kuwasaidia ambayo hawana uwezo.
Ninashangaa kuona mtu anaishi Uingereza anagusa anakuja kunisaidia, wakati huyu mtu sikuwa namjua, lakini ya Mungu ni mengi, amenisaidia. Na watu kijijini hapa wamepigwa knockout kwa sababu maisha niliyokuwa naishi walikuwa wanadhani kwamba nitakufa, lakini Mungu ameniwekea uwepesi. Kwa kweli namshukuru Hajati Zahra kwa sababu amenitumia nguo na mke wangu amemtumia vitenge na kanga, kwa hiyo na yeye amefarijika na chakula pia na kasukari. Kwa hiyo sasa hapa mambo yamekwenda kuwa shwari.
Kwa upande wake Hajat Zahara aliyepo nchini Uingereza ameongea na mwandishi wetu Lamek Richard na kueleza namna alivyopokea jambo hilo.
Asante sana Lameki na timu yenu ya Millard Ayo kutokea hapo Tanzania. Sisi hapa Uingereza tunaendelea vizuri, hali ya hewa inazidi kuchangamka, baridi linaondoka na jua linawaka kwa sasa. Kwa hiyo tuko vizuri. Nashukuru sana na nimefarijika sana kusikia huyo mama ameamua kurudi kwa mme wake. Hii ni habari njema kwangu, maana pamoja na kuwasaidia, lengo langu kubwa ilikuwa ni kuona wanarudisha furaha yao katika maisha yao kama ilivyokuwa zamani, na ndio maana kipindi kile mliona namuomba mke wake aweze kurudi nyumbani kwa mmewe, kwa sababu tayari wamepata sehemu ya kuishi na wanasema changamoto kubwa ni kipato au mtaji wa kufanya biashara hizo ndogo ndogo. Basi mimi niwaombe Lameki, pengine kwa kushirikiana na wasaidizi wangu hapo nyumbani, mnisaidie kuwasiliana na familia hiyo, tuone ni kitu gani wanaweza kufanya ili niweze kuwasaidia mtaji kwa kile nitakachojaliwa, maana jambo kubwa ni kuangalia namna nzuri ya kuwashika mkono waweze kuishi kwa amani na furaha. Nadhani itamsaidia huyo mama kuweza kuiendesha familia na huku na hapo hapo akimwangalia mme wake bila kuwa tegemezi sana. Pia nizidi kuwaomba Watanzania wenzangu waliopo huko nyumbani, hata nchi za nje, kiukweli wapo ndugu zetu wengi wanaohitaji mwingi. Naamini kila mmoja anayefanikiwa kwa kile alichonacho anaweza kubadilisha maisha ya wengine kwa wale ambao wanapitia magumu katika maisha yao. Najua wengi wana diaspora wanasaidia, lakini nizidi kuweka msisitizo na kuwatia moyo na kuwaomba kwamba tusisite, tuendelee Kutafuta watu wahitaji na tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo kwa hayo machache nashukuru sana tena na naomba tuzidi kuendelea katika kusaidia watu wetu. Idumu Tanzania, idumu Afrika. Asante sana.
Nikashukuru kwa zawadi alizofanya alizonitumia. Kwanza cha kwanza nashukuru kwa mavazi, kanga na vitenge, na mume wangu t-shirt na masuruali, mchele, chakula amenisaidia kwa kuwa sasa hivi hali ya uchumi imekuwa mbaya, changamoto kwangu ya chakula na sukari.
Hii ni ripoti ya Lamek Richard kutokea Bukoba. Mimi ni Regina Baltazari.